Baada ya Diva the Boss kumtukana vikali sana Gigi Money, na Gigi Money bwana ikaonekana kama vile alikaa kimya, lakini leo bwana Gigi Money amekuja na haya, lakini na mtu mwenyewe bwana akaa kama amemshusha thamani hivi baada ya Gigi Money kumfananisha mtu huyo na mama yake na kusema ya kwamba tatizo bwana ni utu uzima ndio unaokusumbua. Sasa hapa ngoja nikuachie kidogo uone jinsi ambavyo Gigi Money bwana Gigi Mapesa alivyoweza kumshushia povu la maana mtu huyu. Utapenda.
Umesema Maila, story imejirudia. Sasa wewe utaiandika. Yaani ndio utatoa kitabu chetu mimi na Maila. Oh, Farao and Poppy. Oh. Mimi siwezi jamani. Kwani wewe unamuogopa nani? Mawigi yako kwanza na mablashi mawili siyatumii. Nataka nikupe unachana ukiwa unaongea na mimi uchane nywele kwanza. Chana mawigi. Alafu kama unahisi kuna mtu unamtishatisha, Alabi ni kitu ambacho unakimiliki. Polisi ni wako pale, kuna central kama unavyosema kesi yangu ipo. Hiyo kesi uliokuwa na wewe mbona mimi sina? Mbona umechukua Alabi ya leo tena 2025 wakati ushasema una kesi yangu ya zamani? Afu nimekuchekeaga sana miaka ya nyuma, umenisumbua sana, umeniharibia sana mafuta na nauli we dada. Umeshanipeleka sana polisi kipindi Gigi Money nikiwa na mtoto mdogo. Unajua kabisa uwezo wangu wenyewe ni wa kupambaniza. Huku ninunue Lactogen, huku nimfanye nini? Unanipeleka vipolisi. Afu kajua sasa hivi bado ni yule yule. Wewe mimi nitakufyonza. Eti kaenda kuandika umenitishia amani, umesema utanipiga. Wewe bila kupigwa tu maisha yenyewe kupiga. Mimi nikamata na kupiga au nakutemea tu kozi pu. Vitisho tu unanitishia maisha. Maisha umeyatishia wangapi maisha? Wewe mwenyewe unanitishia mimi maisha. Wewe unanitishia mimi polisi. Babangu kama alikufa na gonda zake na alikufa kwenye majukumu yake, mimi wewe sikuogopi. Mimi mtoto wa polisi kudadake.